Kwa hiyo nina imani mechi ijayo ambayo itakuwa Jumapili, nina imani mashabiki walikopo Dar es Salaam, walikopo nje ya Dar es Salaam, nina imani watajaa wengi, itakuwa kama mechi ya TP Mazembe, vibe litakuwa kubwa zaidi, tutapata matokeo. Mpaka dakika hii Yanga Afrika na pointi 7. Mwarabu ana pointi 10 ndio ambayo tutaanza naye mechi ijayo.
Unamwonaje Mwarabu, unamweza?
Mpira siku zote una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kupata sare. Na mambo ya mpira Mwenyezi Mungu ndo ambalo anapanga. Kama akipanga tupate matokeo, tutapata matokeo. Kama hajapanga upate matokeo, inshallah yeye ndo muweza kila kitu Mwenyezi Mungu.
Kitu gani unafikiri kinakufanya uwe na nguvu ya kuamini kwamba Mwarabu utamweza?
Yanga Afrika sasa hivi ni timu nzuri. Tunashukuru Mungu, uongozi wamesajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao muda wote wanaweza wakakuzuru wakaamua matokeo muda wote. Kwa hiyo tunashukuru hii mechi ishakwisha. Tunaangalia mechi ijayo inayokuja, ila natoka katika mashindano ya kimataifa kidogo na kuja katika ligi kuu. Nawaambia shirikisho la mpira Tanzania wawafungulie Simba dirisha dogo la usajili kabla ya kukutana na Yanga Afrika tarehe 19 mwezi wa 4. Kama hawajawafungulia dirisha la usajili litatokea balaa Benjamin kwa uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo.
Wewe ni mtu wa mpira, unaamini kwamba Simba ni mbovu kiasi kwamba unaweza ukaifanya?
Mbovu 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 hatari. Haiwezekani wewe mtu upo nyumbani kwako shekhe, unashinda unakaa mpira unaanza mpaka unaisha unakaa huku umeshika tama. Simba hii inanikumbusha kama mimi Yanga yangu ambayo ile Yanga iliyopita ya kina Ipe, unashinda lakini unakaa hivi umeshika tama mpaka mpira unaisha. Mimi mwenyewe nimeona jana mashabiki wao wanalalamika sana. Tumemwona mwalimu wao jana. Yaani haamini kama kashinda, mpira umeisha, haamini kama kashinda. Kwa hiyo mimi nawaambia TFF wawape Simba dirisha la usajili kabla hajakutana na Yanga Afrika. Kitatokea kiama siku tarehe 19 mwezi wa 4.
Utampiga ngapi Simba?
Mimi zile goli 5 nina uhakika mwezi wa 4 zinarudi kwa Simba hii.
Inaonekana zile goli huwa zinakuuma.
Mpaka kesho shekhe, leo yangu inaniuma mpaka kesho. Leo inaniuma mpaka kesho. Nina imani kwa timu hii nilokopo nayo itatokea aibu siku hiyo hapo.
Kwa nini unafikiri mnaweza mkaiteteresha Simba?
Hapo vizuri shekhe. Mpira siku zote unachezwa uwanjani, unaona. Mchezaji mmoja mmoja sana ndo anaweza akaamua mechi, kama vile kama ungekopo hayupo Chama naona si ingetokeaje. Simba siku zote wanamtegemea Chama, na jana ndo kawaokoa kama vile umeona.
Vipers alikufunga wewe, alafu kapigwa nje ndani.
Mpira ndo maana nimekwambia kwanza mpira inabidi uheshimu. Ukishauheshimu utakuwa upate tabu. Vipers sawa katufunga, katukuta sisi hatupo sawa. Sababu katukuta tupo kwenye sherehe, timu haipo katika umorali zaidi. Na imani kama ingekuwa mashindano kama haya, mimi Vipers ningempiga nje ndani.
Lakini Vipers ndo kamtoa Mazembe ujue.
Sawa kamtoa Mazembe, lakini mpira ndo maana nimekwambia mpira kwanza inabidi uheshimu. Ukishauheshimu hutopata nao tabu. Kwa Simba hii jinsi ninavyoiona shekhe, hamna kitu.
Mashabiki wengi kama wewe, baadhi yao huwa wanasema Simba ni bora kwenye mashindano ya kimataifa lakini sio ya nyumbani.
Wao wanasema hivyo kwa sababu wengi naona hawajaifuatilia vizuri sasa hivi. Sababu Simba sasa hivi shekhe haipo sawa kusema kweli. Naona hata msemaji wao anapata tabu sana ya kupa hamasa timu, anatoka mpaka mishipa ya shingo inamtoka sababu anaona timu yake haipo vizuri. Mbona si msemaji wetu Ali Shabani Kamwe ana relax, anawaita mashabiki uwanjani, ana relax. Lakini utapomwona Ahmed Ali mara kispika kama anauza sumu, yani hatari shekhe.
Zile mbio za mtaani Ally Kamwe naye kakopi zile.
Sawa Ali amekopi, lakini siku zote katika mpira hata kama Ali amekopi, lakini angalia alivyokopi Ali, afu angalia na huyo ambayo mnaosema nyinyi kaanzisha. Nani anaumia zaidi na nani anatoka mishipa ya shingo?
Dr. Tata Auto Spare Parts. Hawa ni mabingwa na wabobezi wa uuzaji wa spare za magari aina ya Tata hapa Tanzania. Pia wanauza jumla na rejareja na wanatuma spare mikoa yote Tanzania. Wanapatikana Temeke, Sudan. Kwa mawasiliano 0717 028503 au 0765 11838. Hawa ndio Dr. Tata bwana.
Mzee wa Mikito Nunu.